Mambo.
Poa.
Mambo maji, kuna maji?
Eh, kuna maji.
Mambo maji.
Mbua maji, wanashindwa kuchota maji, watu wanashindwa kufanya kazi zao. Nikija tu maji maji maji, kwani hawawezi kuhangaika wenyewe? Ah, hata wananibo hizi foleni zenyewe hapa sijui zikoje. Mambo maji ndo
Poa. Maji ni 50.
huu mtungi,
Na hiyo jerika ni 50.
hii ndo mtungi ni 50.
Eh.
Kwa hiyo unapata sasa hivi ama baadaye?
Sasa hivi.
Na hizi jamu hapa.
Sasa najaza tu sasa hivi alafu ndo wewe nikujazie.
Ah, sasa hivi mimi mwenyewe wananisubiri, hata ugali nimenyimwa bwana. Ugali wenyewe nimenyimwa. Yaani nimenyimwa ugali kwa sababu ya haya maji. Wanisubiri, nimeenda kutafuta shilingi 50 zangu huko. Ah, ashaniuzi huyu. Ashaniuzi maji yenyewe kusubiri.
Haya mambo ya kuteka maji yananisinya. Kila saa 10 lazima nije hapa kupiga foleni kuteka maji. Mambo, maji
Eh, kuna maji.
bei gani?
50, hii ni 25.
75 yani.
Eh, 75.
Nasinywa na mambo ya kuteka maji kila siku. Nataka uniharakishe, niwekee maji nikaogeshe watoto wangu.
Sawa mama.
Kila siku kuteka maji, kila siku kuteka. Nakuja hapa wa kwanza.
Kuna maji.
Mimi ndo nakuja hapa wa kwanza.
Ile litanki
Haya, tuende.
Ni sawa ulikuja kwanza.
lizima pale utaniambia ah,
Haujanipatia
Nafikiri huyu
mimi sijakuta mtu huku, mimi sijakuta huku mtu.
unaombea madamu. Wewe madamu, unaombea sana wewe.
Mimi sijakuta mtu hapa bwana, mimi sijakuta mtu.
Unaombea sana.
Mimi sijakuta mtu hapa.
Mbona arusha jerrycan zangu wewe una
Nikuulizaje mbona
Mimi sijakuta
nini?
umekuja kununua maji ama umeletea umbea?
mtu hapa. Ninachohitaji ni maji.
Tulia uwekewa maji.
Wewe kama unataka umbea na nini, hizo ni zako.
Tulia uwekewa maji. Wewe
Mimi nadili na muuza maji, mimi nadili na muuza maji.
haya dili na muuza maji ndio ule hapa.
Mnunua maji wewe kama ni mpole unaweza kimbia mama ukaenda kuchota kwingine.
Ndio ule pale.
Hapa ndo ninapochaka kuchota maji.
Mwenye muuza maji ndio anachechaka hapa.
Ananichelewesha. Ah, unanichelewesha, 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 unanichelewesha.
Nimesema.
Nimesema mimi ndo nitatiliwa maji wa kwanza.
Juu na nini sasa wewe?
Kwa sababu mimi ni mimi.
Kwani mimi nimekukuta? Wewe mimi nikifika hapa nimekukuta?
Fuatilia mtungi wangu wewe, unaombea mwanamke, nitakuweka kofi.
Hey.
Nitakuweka kofi. Subiri na mwenye kuuza maji ndio huyu hapo weke maji.
Mnataka kuwekana makofi tena?
Nitakuweka kununua maji na za watu.
Wewe.
Amekuja kununua maji lakini si kuguzaguza mitungi za watu.
Mwekana makofi? Jamani, mimi pale nyumbani walikuwa mpika ugali. Mwenyewe bado nala ugali wa shikamoo, ndio maana sina haja ya ugali wala nini, ni maji, nimetuma maji mimi, ugali wenyewe ni wa shikamoo.
Wataka ugali hapa? Umekuja kuomba ugali hapa, umekuja maji. Umekuja maji ama
Nisiposema shikamoo nyumbani ugali sipewi, ndio maana nimetumwa maji. Na mvizi mnafikiri ningekuja maji mimi singelipa, ningekuwa na pesa? Sina mama maji. Mtungi wangu ndio huu hapa jamani. Mtungi wangu ndio huu hapa mama. Mtungi wangu.
Nikuulizaje wewe muuza maji, nikuulize akili yako timamu ama ina shida?
Yaani mmenichanganya tayari. Auntie, wapenda mtungi wapi?
Wewe mwanamke wewe, leta mtungi wangu wewe. Wewe mwanamke una shida gani? Utakavyoitumia huko baadaye wewe mwenyewe ndio utaiendea.
Auntie, una nini?
Kitu unachotaka utakipata. Wewe ndipo hivyo unadili na wateja wako wengine umewafunza kukosa adabu eh? Hata wewe si mtu wa kuuzia maji sijui akatoka wapi.
Nishaka.
Eh?
Hakuna kujazwa maji.
Hakuna kujazwa maji, utajua wenyewe.
Nimekaa na siamki.
Sasa namalizia sasa hivi maji msiwage.
Eh?
Maji nitaikoa mimi wa kwanza.
Wewe na wewe unaombea. Kwani ulienda kwanza? Wakati uko na nini wewe? Tatizo wewe mwanamke.
Jaza. Jaza maji.
Mchanganyiko kabisa.
Wewe nijazie maji.
Hey.
Sasa nitazana gani sisi tunaanza mara moja.
Na adabu wewe.
Ngojeni niwaoneshe show.
Acha nianze na hii.
Nakalia hamujazi.
Na hiyo ndio ya kwanza. Kwani hata wewe nani alikuja?
Hamujazi. Hamujazi.
Usichanganye.
Mna nini customer?
Mimi, unajua mimi nimewambia hamujazi. Mimi sasa siwezi piga foleni.
Nipishe.
Babangu ni mzee wa mtaa, siwezi piga foleni, nimewambia. Siwezi piga foleni, babangu ni mzee wa mtaa, siwezi piga foleni.
Wewe mwanamke wewe, nitakung'oa hiki kichwa wewe. Achilia.
Mimi mwanzo nimesema niakalia majerrycans, maji hayajazwi.
Upeleke ombea na huko.
Nimeakalia maji hayajazwi. Hakuna kujaza maji.
Wewe waulizaje nani wa kwanza, nani aliyekuja maji wa kwanza?
Hii mtungi na ndio ya kwanza.
Ndio nishaka.
Ni kwenye nilikuwa nimeenda kuna kuhusu na nini?
Nimekalia hizi.
Chenye kuna kuhusu na nini hapa? Unajua hizo ni vitu mbili tofauti. Mitungi za watu za kuhusu na nini hapa?
Alafu watu wa kuuza maji uwe ngangari, biashara hitaji mtu mpole mpole. Wateja kama ndo hao utakuja upigwe bwana.
Babangu ni mzee wa mtaa, siwezi piga foleni.
Wewe mwanamke wewe, nitakung'oa hiki kichwa wewe. Achilia.
Mimi mwanzo nimesema niakalia majerrycans, maji hayajazwi.
Upeleke ombea na huko.
Nimeakalia maji hayajazwi. Hakuna kujaza maji.
Wewe waulizaje nani wa kwanza, nani aliyekuja maji wa kwanza?
Hii mtungi na ndio ya kwanza.
Ndio nishaka.
Ni kwenye nilikuwa nimeenda kuna kuhusu na nini?
Nimekalia hizi.
Chenye nataka ni maji.
Sasa nikiangalia mtungi nashangaa wengine wanaitoa sielewi.
Unaweza kuwa ninaongea maji, watu zingine wananiuliza maji iko kwenu.
Acheni kelele mnanisumbua.
Wasumbuliwa na nani? Kama wanasumbuliwa ungekuja huku.
Nilikuwa nataka kuuliza hivi. Madam, naweza pata maji ya kunywa? Na kikombe tu lakini si ya kununua. Kikombe ndio. Mnasaidiaga wateja? Mmefanya vizuri sana. Maana hata watu washanichanganya hapa.
Nikujazie kikombe.
Naomba tu maji ya kikombe.
Sikujua.
Haya maji ni fresh.
Haya maji ni fresh auntie.
Tena matamu sana.
Maji ni matamu. Nimeonja hapa, maji ni matamu vibaya mno.
Yaani ukinywa roho ya nyoka we.
Maji ni matamu, maji ni matamu anti. Maji ni matamu sana.
Matamu tena sana. Mi niliyapenda.
Kwa hivyo haya maji unaweza pia ukakunywa.
Maji ya kunywa haya.
Dada, kwani unapokujia maji wayapeleka wapi? Uenda kuifanyia kazi gani?
Mimi nilikuwa nimekuja kuchukua haya maji nikaoge na nifulie.
Hebu mwekee huyu mtoto wa mzee mtaa onja haya maji, maana yake hajawahi kuonja haya maji.
Hey, haya siri ni leo basi ujue siri kuwa haya maji ni ya kukunywa.
Tunataka vitu kwa evidence. Onja hayo maji.
Maji ni matamu, maji mazuri sana. Hauwezi umwa na tumbo wala huwezi kupatwa na shida yoyote ukinywa hata hii ngozi ya nyooka kweli.
Umesikia? Umesikia?
Ngoja nionje tena.
Umesikia? Umesikia?
Haya maji ni fresh.
Umesikia sasa?
Tena kabisa
Haya maji ni kama yale ambayo yako na stika.
Ehe.
kabisa, haina tofauti.
Yanatofautiana na ile yenye imewekwa stika yake, sijui
Alafu bei yake ni
Haina
ametoka kampuni si nini.
nafuu kabisa. Kwenye hiki chupa anauza 25.
10 liters unalipa 25, yani 25 shillings only.
Imagine kwenye hayo maji fresh hivyo,
Alafu kule unanunua shilingi ngapi? Kule unanunua shilingi ngapi?
150.
Basi umesevu shilingi ngapi hapo?
Pesa nyingi, yani 125.
Ina mboga hiyo. Ina mboga hiyo anti.
Kwa hivyo yamaanisha mimi nikitaka maji sio lazima niende dukani nikanunue maji ya stika.
sio lazima
Sio lazima.
Yani naweza nikakuja hapa na nikarefill hii jerikani yangu.
kabisa
Ehe, kabisa.
10 liters ni 25 shillings only.
kabisa,
Peke yake.
Sikuwahi jua, ndo naanza kujua leo.
Tuachane na hii ya 25. Hii hapa sasa ilivyo kubwa hii.
Ni ngapi?
Unanunua shilingi 50.
50 tu peke yake.
50. Anti, sasa hii 50 kwa unamaliza na siku moja.
Wakunywa siku ngapi na familia yako hayo maji kweli?
Wewe na familia yako.
Hivi
Yani baada ya kutoa 300 kwa 20 liters naweza nikatoa 50.
50 kabisa, na ukapata maji fresh.
50 peke yake.
Niko na swali.
Ehe.
Kama niko kwangu nimekaa,
Ngoja nikae vizuri.
yani naanza kuelewa vitu polepole. Yani kama niko kwangu nimekaa, inamaanisha naweza nikampigia simu na akaniwekea maji kwa boda.
Ehe, kabisa,
Sio lazima nije kupiga foleni.
si lazima kutaka kuja hapa ni kujitakia.
Foleni ya nini?
Wampigia simu, namba hipo ya simu pale, wapiga simu hiyo maji wapeanishiwa, we walipa bondano, unampeana pesa ya maji.
Hakuna siku nimefaidika kama leo. Kila siku kwa miaka 2, huu ni mwaka wa 3, nanunua maji dukani. Ile hii
Basi anti, wewe ulikuwa hujui, hujawahi kuja huku ndo maana.
nanunua maji dukani, huu ni mwaka wa 3 nanunua maji dukani, na hii wanachukua 150, yani 150 shillings.
Kuanzia leo utakuwa unanunua 25, hiyo pesa ingine una save, unaweza nunua kitu ingine
Basi 25 tu. Hiyo pesa ingine save. Save hiyo pesa ingine 25 tu, alafu 50 unapata 20 liters, story inaisha. Ama unatuma hii na hii na pesa ya boda inabaki
Oh, unaweka.
shilingi 75 kwenye ile 150, imebaki 75 ingine, unalipa 50 boda, 25 una save.
kabisa. Maji inakuja mpaka nyumbani,
Una hasara hapo?
Hakuna
hamna hasara
Una hasara
hasara.
hata kidogo, hamna
hapo anti?
Na hii season ambayo inakuja,
hasara.
Hebu ona vile tumevutana hapa jamani, tumevutana kidogo kugombaniana maji. Kumbe wewe unatoka huko juu, ungekuwa umepiga simu hizi foleni zingekuwa za nini?
sikujua kama hapa unaweza kuleta boda na ukapatiwa maji. Yani huu msimu wa Christmas vile unakuja, nyumba zetu huwa zimejaa watu na kila masaa watu wanataka maji. Kwa hivyo kama naweza nikapata kutoa 50 na nipate 20 liters,
Basi anti, sasa unafanya kitu kimoja.
maisha yamekuwa mazuri.
Anti wa maji anakupatia namba yake ya simu, alafu ukiwa unataka maji vuta waya tu mara moja tu, unampa oda, yeye mwenyewe atapata bodaboda, anakuletea mpaka mahali huko, Unalipa na tili, usimpe boda pesa ikaja ikapotea.
Oh.
Lawama baadaye hatutaki.
Tunakupea till number, unalipa, alafu sasa story inaisha.
Till number unalipa, sorry, hakuna lawama kwa mtu hapa. Umesikia vile maji ni matamu? Wasikia alivyo matamu?
Ni fresh, nakubaliana,
Umeyapenda?
Unasikia hata
nimeyapenda.
Ndio maana nilikuwa nakwambia usirushe mtungi wangu, kwa maana nilikuwa najua hayo maji kweli ni matamu.
harufu ya vumbi ama ya nini ama ya nini?
Sikuwa natamani niyakose
Wasikia vile maji ni matamu hapa?
Nimeelewa na umenifahamisha vizuri. Yaani hukutaka mtungi wako urushwe kwa sababu unathamini haya maji.
tena sana. Haya maji ndio nayatumia kunywea na watoto wangu na mme wangu.
Nimeelewa. Nimeelewa. Yaani familia yenu nyote mnakunywa maji
Niliyapenda mimi.
Mimi mwenyewe nti unaona nikwambia, mlikuwa mnasikia napigana kelele, nasema ndio nimetoka kazi. Bi mkubwa ameniambia hapa huli mpaka ukachote maji. Si eti hakuna maji, kuna maji ya kisima, lakini wanataka haya maji hapa.
hapa. Na umesema sio lazima kumpatia boda pesa, na tunaweza lipa na till.
Boda boda, yeah, unalipa na till.
Walipa na till, bodaboda anakuja hapa nampea haki yake, anakuletea maji mpaka kwa nyumba.
Ala, kumbe chips ni viazi.
Chipsi kuku, chipsi ni viazi.
Nimefaidika sana na huu ujumbe wa leo, nimefaidika sana na knowledge, inaitwaje Kiswahili? Elimu. Nimefaidika sana na hii elimu ndogo mmenipea kuhusu maji. Yaani kuanzia leo mimi sio lazima nitumie 300 kupata mtungi wa lita 20. Asanteni sana. Na umesema kuna lipa na M-Pesa?
Yeah.
Haya, asante.
Unalipa na till number.
Sasa nimewaelewa. Naamka tujaze hayo maji.
Haya, tupange foleni vile tulivyokuja, wa kwanza mpaka wa mwisho,
Haya, tupangeni foleni. Nimeelewa. Tumeelewa. Nitapanga foleni. Sasa hii tena nawathamini na nawaomba msamaha.
Sitaki mazoea,
Silipi maji.
usilipe.
na utapata maji.
Shika chenji yako.
Sasa kwa sababu ushaanza ukorofi hapa, siondoki. Mimi mwenyewe napenda kesi sana, yaani napenda kesi, huu napenda kesi, namsaidia, nanunua kesi ambayo sio yangu. Hapa utapata maji bure, hakuna bure hapa. Mimi nataka kujua niko namba ngapi hapa.
Ya pili.
Haya, nijazie mtungi wangu niende. Nimekupata na nitakuacha. Wasikia jeraha?
Na nini jamani?
Hata usema nini?
Nimekupata na nakuacha.
Hata usema nini?
Muuza maji nijazie maji, maanake niko karibu kupigwa huko.
Auntie. Yako imejaa, yako imejaa. Bado wewe tukujaze sasa hivi.
Kwa hivyo mimi najazwa mwisho.
Si muda mwisho.
Mimi nimekuja kwa kwanza, vipi mbona silipi maji?
Wa kwanza ni kula mti mwingine.
Ana usimjazie,
Hasa la basi kujazie nao.
akupe pesa umjazie, ama aje mteja mwingine umchotee.
Sasa ni hapo sasa.
Huyu muache, maanake naona anaringa hapa. Kuna ya mzee wa mtaa hapa.
Sasa pesa kujaze maji auntie.
Mimi hamumjui babangu. Kwa hivyo mimi nitakuwa maji na nikaoshe, lakini kunywa ni kitu ambacho kila mtu anaweza fanya.
Maji fresh kabisa.
Na ni pesa ngapi umesema 10 liters?
10 liters ni 25, 20 liters ni 50. Kwa hiyo mitungi yako ni 75 bob ukijazie.
Mimi sikujua kama pia naweza kunywa haya maji. Hiyo bei ni nzuri sana na nimekubali kulipa. Kwa sababu gani nimekubali kulipa? Ni kumbe haya maji naweza nikayanywa pia. Kwa hivyo hiyo ndo sababu ambayo nimekubali kulipa. Unataka nijirudie? Nataka unisikilize na unisikilize kwa makini. Nimekubali kulipa haya maji kwa sababu umeniambia pia naweza kunywa na ni fresh. Uko na bahati sana. Sababu ya mimi kulipa haya maji ni kwamba naweza nikayanywa. Na umesema ni 25 peke yake. Na kama unaniwekea kwa boda ni pesa ngapi? Maanake sito.
Kama ni boda si ni 50 inakubebea. Ni 50 bob boda kukubebea kupeleka kwako.
Okay, hapo ni sawa. Vile mimi ninavyoona hapo ni sawa, na pia maji ni uzima. Maji ni uzima, na nimekubali tu kulipa haya maji kwa sababu hii.
Moja.
Kwa sababu umesema pia naweza kunywa nayo. Hiyo ndo sababu ambayo mimi nimekubali kulipa haya maji. Haya, sasa